Tuungane tufanye kazi pamoja. Mimi nawauliza waungwana wa Kisumu, juzi nimetengeneza serikali.
Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics, natumai mmekuwa na siku njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na mtazamaji, kama vile ambavyo nilikuwa nimewafahamisha hapo awali, leo William Samoei Ruto kwa mara nyingine amefanya mkutano mkubwa na viongozi wa UDA pamoja na viongozi wengine ambao wanataka kugombania kiti cha kisiasa chini ya tiketi ya UDA pale mwaka wa 2027. Maelfu ya hawa viongozi wamejitokeza siku ya leo ili kuendelea kujiandaa kuwa pamoja na chama cha UDA na kuhakikisha kwamba wanapata ile support ya viongozi wa UDA na wanapata support ya William Samoei Ruto. Lakini watazamaji wangu, kutoka kule Mlima Kenya leo imekuwa ni aibu sana kwa William Samoei Ruto kwa sababu sio viongozi wengi ambao wameweza kujitokeza. Ni aibu kuona ya kwamba eneo ambalo lilimsupport William Samoei Ruto sasa hivi halina haja na yeye, viongozi hawajitokezi. Na kuna habari ambazo tunazipata ya kwamba katika wale aspirants kutoka kwenye upande wa magavana kule Mlima Kenya, kuna gavana Cecily Mbarire ambaye hajaonekana pale na Kang'ata. Hayo majina mawili watazamaji wangu sasa hivi hayapo ndani ya UDA. Hatujui mipango yao ni gani pale mwaka wa 2027, kwani wameamua hawatogombania tena kiti cha ugavana chini ya tiketi za UDA. Kuna baadhi ya viongozi ambao wameonekana siku ya leo, viongozi ambao wanaonekana kama ni wasaliti. Leo hii wanazungumza ili dhidi ya William Samoei Ruto, kesho ndio hao tena wanajitokeza wanasema ya kwamba William Samoei Ruto ni mzuri. Kwa mfano kuna huyu Moses Kuria baada ya uchaguzi wa mwaka 2022, kama vile ambavyo mnajua alikuwa waziri ndani ya William Samoei Ruto ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, akabadilishwa hapa na pale, dakika ya mwisho akakuja akajiondoa ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Lakini sasa mahali imefikia sasa hivi amerudi tena kwa ile serikali, ameanza kuisifia, ameanza kuisimama tena kugombania kiti cha ubunge Gatundu South kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027 chini ya tiketi ya UDA. Na siku leo watazamaji wangu, Moses Kuria alikuwa na ujumbe kwa Wakenya na kwa William Samoei Ruto tunapoelekea pale mwaka wa 2027. Je, ako na ujumbe gani? Na yeye kama mtu wa Mlima Kenya, Mlima Kenya iko tayari kuleta kura kwa upande wa William Samoei Ruto ama mambo yamebadilika sasa hivi kinyume na vile ambavyo alizipata hizo kura pale mwaka wa 2022? Sikiza ujumbe mtazamaji wangu, lakini kwanza na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Yes, Moses.
Harambee! Harambee! UDA! UDA! Kazi ni kazi, kazi ni kazi. Your Excellency, kuna kitu umesema kwamba hawa watu si ati hawana kazi ya kufanya. And I want to assure you, I'm a very busy man. And I'm not here by accident. Niko hapa kimakusudi. Na mimi sio mtalii na sikuja hapa kufanya research. Kwanza, it is decision time in our country. Ni wakati wa watu kuchukua hatua na kuamua, kwa sababu the choices are very clear. Kuna ile team inataka kurudisha Kenya nyuma na kuna ile team inataka kupeleka Kenya mbele. Your Excellency, I'm here because I have chosen to be with the team that want to take Kenya forward. Kama kuna kitu ambayo imeniweka huzuni ni kusikia ati watu wanataka kurevise the policy agenda which we have achieved. And by the way, some of those people tuliandika manifesto na wao. Afadhali wale wengine hawakuweko tukiandika manifesto. Huko Amerika, mtu anaitwa Barack Obama alileta kitu inaitwa Obamacare. Trump safari mbili hajaweza kubadilisha Obamacare because it was not for Obama, it was for the people of America. Maneno ya afya, maneno ya nyumba, ile maneno ingine yote unafanya, it is not about you, it's about the people of Kenya. Jomo Kenyatta alikuja akatuwekea msingi ya Kenya hii. Mzee Moi akakuja na mambo yake. I remember one of the things I was known for when I was minister, maneno ya industrial park ambayo imeongelewa hapa, If you don't know, I learned from Moi. Alikuwa na kitu ilikuwa inaitwa District Focus for Rural Development, na ndio hiyo ya kusambaza maendeleo Kenya yote. So Moi alichangia, Kibaki akachangia, Uhuru akachangia. I have not heard anybody akisema tutabomoa Thika Road. Eh? Sababu tumekuja after Kibaki. Sijasikia mtu akisema tukabomoa expressway. Why would one want to campaign on the basis of reversing what has been done, not by the president's personal money, but by the taxes that all of us collect? For me, it's very sad. Ya pili, Your Excellency, nikiangalia mbele, mi naona mbele iko sawa. Mbele iko sawa. Mbele iko sawa. Iko sawa, haiko sawa? Iko sawa, haiko sawa? Your Excellency, for the 60-something years we have been independent, this country, we have developed it on the basis of services and on the basis of what is on the service of agriculture. For the first time now, we have the chance to also develop this country from what is beneath our earth. What you are doing in Turkana with the oil that will now go to the Sovereign Wealth Fund will change this country forever. What Joho is doing in mining and blue economy, we have a chance. People, mimi ni mtu ambaye anasafiri kupeleka hii Kenya hapo mbele. Mwisho, mimi nakuuliza Your Excellency, wacha niruhusu tu nikuite vile profesa nakuita William. Umesema 580,000 viongozi wa UDA ambao watachaguliwa. Yani me, I will also have access to those people. Hata nikitaka kushindana na wewe kwa nomination ni wangu pia. Ah, mimi nimefika jamani. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Asante sana.
Haya, asante sana Moses.
Your Excellency, one point, kuna mama amekuuliza hapa anaitwa Rukemi kutoka Nyeri. Na hiyo swali ameuliza na rafiki yangu is very important question. Violence is a bad thing and we condemn violence, and violence begets violence. But violence is not only physical. Wakati mtu anasimama anasema one term, anashangiliwa. Mwingine anasema two term, anakuwa heckled. That is also a form of violence. And I want to declare here, there is no physical violence, na violence of heckling, na violence of denying other people. Na kutoka hapa mbele kitaeleweka, tuko huko, mkirusha tunarusha. Asante sana.
Haya.
Na mtazamaji, kuna viongozi wengi kutoka kule Mlima Kenya ambao sasa hivi uhusiano wao na William Samoei Ruto unaonekana sio wa karibu kama vile ambavyo ulikuwa hapo awali. Hatujui nini ambacho kimeanza kutendeka ghafla. Unajua sasa hivi imesalia kama mwaka moja na nusu hivi ili turudi tena kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. Na kwa hivyo kuna baadhi ya viongozi ambao wameanza kujidistance kutoka karibu na William Samoei Ruto, hawataki kuonekana karibu, hasa viongozi kutoka kule Mlima Kenya. Watazamaji wangu, wao ndio wapo taabani sasa hivi. Yaani walifanya makosa, maji yalimwagika na hayawezi yakazoleka kabisa. Wengine washa give up, wakajua ya kwamba sisi tutakuwa one term kwa sababu hatujui tutarudi pale ground tukawaambie wananchi nini. Tunaonekana sisi kama wasaliti, tulishirikiana kumimpeach kiongozi wetu kutoka Mlima Kenya. Sasa tutarudi ground kuambia wananchi nini? Wananchi wenyewe wamechoka na sisi, wananchi wenyewe hawataki kutusikia, wakituona wanatuheko, wanatufukuza, wanatuzomea. Kwa hivyo kuna viongozi ambao watazamaji wangu wanaona hata wakisimama na tiketi ya UDA watakumbana na mambo ya aibu, wananchi wataendelea kuwakataa. Na hata hii UDA, watazamaji wangu, sasa hivi inaendelea tu kutengeneza uhusiano wake na viongozi wa Mlima Kenya na wananchi, lakini hata William Samoei Ruto afanye vipi, kura iko na mwananchi, kura haina kiongozi yoyote, kura iko kwenye mfuko na uamuzi wa mwananchi, ni yeye atajua je, huu utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza hiyo miaka 5 unaruhusu wananchi kumchagua tena kwa muhula mwingine ama watakuwa one term wachague kiongozi mwingine tofauti. Sasa hivi maamuzi yamefanywa na kule Mlima Kenya mambo yanazidi kuwa one term kwa upande wa William Samoei Ruto na kwa baadhi ya viongozi wengi ambao walishiriki kwenye impeachment ya Rigathi Gachagua, viongozi ambao wamekuwa wakisupport miswada ya kuwakandamiza na kuwanyanyasa wananchi. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini sijui mko na maoni gani kuhusiana na huu usajili ambao umeanza kufanyika sasa hivi, ambapo William Samoei Ruto anataka viongozi wengi wajisajili ili aweze kupata support kwenye kiti cha urais pale mwaka wa 2027. Je, kule Mlima Kenya mambo iko namna gani? Wewe kama unatoka Mlima Kenya huko mambo ni two term ama bado ni one term kwenye upande wa Rigathi Gachagua? Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment watazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa na hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.